Wasiwasi wetu ni kuambiwa hizi manyumba tumejenga, mahali tunakaa tutafukuzwa na watu wengine wauziwe hii mashamba. Hiyo ndio wasiwasi wetu, na hata tunaona kuna mahali kwingine nyumba zinawekwa alama ya nyekundu, na wanasema hiyo ni alama ya kuonyesha hizi nyumba zitakuja kubomolewa. Kwa hivyo hatujakataa kulipa, lakini ile kitu tunashangaa ni bei iko juu. Tunauliza KCB wa modernize price iwe kama ile ya Portland, sababu shamba ni moja na tukiuziwa kama Portland tuko ready kulipa.
We mzee, tunaona.
Karibuni kumekuwa na story ya kuwa ati sijui ni mtu kutolipa ama ni kulipa ama ni nini, wanaenda wakicancel shamba za nini, wanaenda wakipiga X kwa gate za watu. Mara zingine wanapitia kwa fence juu, wanaenda wanaweka beacon kwa mahali pamejengwa na panaishi watu katikati ya mali ya mtu. So hivyo ndivyo kumekuwa, na kwa hivyo watu hapa hawana amani na wanashindwa kunaenda aje, sababu hii ni KCB na hawa ni wananchi ambao hawana vita, na kutoka mwanzo hatujakuwa na vita na KCB. So nashindwa kuelewa hii ni KCB ile tunajua ni KCB kama banki yetu ya Wakenya ama ni stori za wakora wengine wanajiita KCB. So hili ni kitu, yani ni jambo ambalo linatatanisha sana na linatia watu wasiwasi. Kwa hivyo
Anakuja kwa ofisi zetu, tunamkatia ile sehemu anaweza afford. Yeah. Yes. Kama anataka hata 40 by 80 na ako kwa robo anataka 40 by 80, 40 by 80 atapata. Tunaenda kwa kulingana na what you can afford. What you can afford is what you get. Yes. First of all, lalama ni za wachache. Lalama ni za wachache ambao hawataki kufuata kanuni ama matakwa ya mwenye shamba ambaye ni KCB, ambaye amewapea very fair.